Tukizungumzia maendeleo ya aliyotufanyia serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ametufanyia vitu vingi. Kama ukiangalia sisi wauza nyama soko la Nguzonane tulikuwa tunahangaika sana kwa ujumla mkoa wa Shinyanga tulikuwa tunahangaika kuhusiana na swala zima la machinjio. Machinjio tulikuwa tunafanyia kazi mwanzo ilikuwa duni, machinjio chafu, machinjio yenye hali mbaya. Ng'ombe unachinjwa ng'ombe chache. Kwa mfano kipindi cha sikukuu, ikifika kipindi cha sikukuu msimu tunaelekea kwenye Christmas na mwaka mpya, watu walikuwa wanapata tabu sana kwenye upatikanaji wa nyama kwa sababu inabidi mkienda machinjioni mchinje ng'ombe chache. Lakini leo tunamshukuru Mungu, serikali hii ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli imeturahisishia kazi. Tunahamia kwenye machinjio mpya sasa hivi karibuni, machinjio nzuri, machinjio safi, machinjio yenye hadhi. Muona? Kwa hiyo sisi tunamshukuru Magufuli. Machinjio hii ilikuwa ni ndogo, hata kipindi cha sikukuu tulikuwa tunahangaika, watu wanapata tabu upatikanaji wa nyama, nyama inakuwa chafu. Machinjioni kule kuna ajira nyingi. Kwa sisi vijana itatukwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Vijana wengine watatoka kwenda kujiajiri kwa sababu ile eneo ni kubwa. Kuna ajira nyingi, kuna watu wanaosha utumbo, kuna wachunaji, kuna watu wanaofanya shughuli nyingi. Kwa hiyo pia serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli imewasaidia vijana kujikwamua kiuchumi, kwa sababu alisema tufanye kazi, tegemee kuajiriwa, kujiajiri mwenyewe. Ukitoka ukaenda machinjioni ukafanya zako kazi utajipatia riziki. Ukija ukafanya kazi buchani kama hivi pia unajipatia riziki. Kwa hiyo yote ni kumshukuru serikali hii ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, amefanya kazi, ametusaidia vijana. Sasa hivi watu tunajiingizia vipato, tunajitegemea, hatutegemei mtu, hatutegemei tena wazazi, hatutegemei nini, tumejiajiri sisi wenyewe. Nashukuru serikali ya awamu ya tano. Nasema asante kwa John Pombe Magufuli.
Darubini 255. Tumezoom ujionee mwenyewe.